Ndugu wanahabari, jambo letu siku ya leo ni kuhusu mkutano mkuu wa kwanza wa mwaka wa Jumuiya ya Wataalamu wa Usimamizi wa Rasilimali Watu na Utawala katika Utumishi wa Umma ulioandaliwa kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, ambaye ndiye mlezi wa jumuiya hii, lakini pia ni msimamizi wa kada za maafisa utumishi na utawala katika utumishi wa umma. Mkutano huu umepangwa kufanyika tarehe 22 hadi 25 Julai 2025 katika ukumbi wa Kituo cha Mikutano cha Kimataifa cha AICC. Na ndugu wanahabari, jumuiya za watumishi za wataalamu wa usimamizi wa rasilimali watu na utumishi na utawala katika utumishi wa umma Tanzania au Tanzania Association of Public Administration and Human Resources, kwa kifupi TAPA-HR, iliundwa ikiwa na malengo kadhaa. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na fursa ya kubadilishana uzoefu katika masuala mbalimbali ya usimamizi wa rasilimali watu na utawala kwa watumishi wanaofanya kazi katika utumishi wa umma. Lakini ya pili ni kukuza ujuzi na weledi katika masuala mbalimbali ya usimamizi wa rasilimali watu na utawala katika utumishi wa umma. Lakini tatu ni kuhifadhi na kusambaza taarifa za kitaaluma katika kada za usimamizi wa rasilimali watu na utawala kwa njia za machapisho, mikutano, ziara za mafunzo, makongamano mbalimbali ya kitaaluma, midahalo, ili kuweza kujiunga na mitandao mbalimbali ya kimataifa ili kuweza kuendelea kubadilishana uzoefu, ambapo miongoni mwa mambo ambayo tunayafanya sasa ni kufanya mkutano ikiwa ni sehemu ya malengo ya kuanzishwa kwa TAPA-HR. Lakini nne ni kuimarisha maandalizi au maadili ya kitaaluma katika masuala ya usimamizi wa rasilimali watu na utawala. Kama tunavyofahamu, kila kada ina maadili yake, na sisi pia ni miongoni mwa jumuiya ambayo tunaweza kuhakikisha kwamba tunapeana uzoefu ili kuimarisha maadili ya utendaji kazi wetu kama wataalamu wa usimamizi wa rasilimali watu na utawala. Lakini pia kukuza ushirikiano wa kitaifa na kimataifa kupitia mashirika, taasisi zinazojishughulisha na ukuaji na usimamizi wa rasilimali watu na utawala kutoka katika taasisi mbalimbali. Lakini vile vile mwisho ni kuimarisha utekelezaji wa mifumo inayotumika katika utumishi wa umma, inayotumika kusimamia rasilimali watu na utawala. Tunafahamu serikali imejiinvest sana kwenye mifumo mbalimbali ambayo inatumika kwenye kuhifadhi takwimu na taarifa za kiutumishi. Kwa nasi jukumu letu pia ni kuendelea kuimarishana, kujengeana uwezo ya namna ya kuitumia mifumo hiyo ili tuweze kusimamia vizuri kwa rasilimali watu katika utumishi wa umma. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya mkutano wetu ni mwelekeo mpya wa nafasi ya wataalamu wa usimamizi wa rasilimali watu na utawala, kusukuma mabadiliko, kuendana na mageuzi ya teknolojia kwa ajili ya kuboresha huduma katika utumishi wa umma. Ndugu wanahabari, mkutano huu mkubwa unalenga kuwakutanisha wataalamu wa kada ya usimamizi wa rasilimali watu na utawala katika utumishi wa umma kutoka Tanzania bara na visiwani ili kuwajengea uwezo zaidi ili na kuweza kuleta tija katika kufikisha malengo makuu ya taasisi zao na ustawi wa wananchi kwa ujumla. Ndugu wanahabari, mkutano huu ni muhimu kwa kuwa kamati imeandaa mada mbalimbali zitakazolenga kuimarisha utendaji kazi wa watumishi, lakini vile vile mada hizo zitawasilishwa na wawezeshaji nguli kabisa katika utumishi wa umma ambao watapata nafasi ya kueleza uzoefu wao. Ndugu wanahabari, naomba kutumia fursa hii pia kuwaomba waajiri wote ambao wako katika wizara, tawala za mikoa, mamlaka ya serikali za mtaa, wakala za serikali, mashirika ya umma, vyuo vikuu, vyuo vikuu vishiriki, pamoja na idara zinazojitegemea kuendelea kuwawezesha wataalamu kwa usimamizi wa rasilimali watu na utawala katika taasisi zao kuweza kushiriki mkutano huu muhimu. Na kama ambavyo nimesema, huu ni mkutano wa kwanza, ndio platform ya kwanza kabisa ya kada hii ya rasilimali watu na utawala. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea kuwajengea uwezo zaidi katika kutekeleza majukumu yao mahali pa kazi. Mkutano huu unatarajiwa kufunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Mheshimiwa George Simbachawene.